News.
Balozi wa Finland nchini Kenya, Pirkka Tapiola, sasa amesema hakuna mkataba wowote kati ya Finland na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu, na hivyo kuitaka kaunti na taasisi za shule nchini humo katika kaunti hiyo ama nchini humo kusuluhisha mgogoro kati yao kama walivyoanza hapo awali.
Mtazamaji, haya yanajiri huku chuo kikuu cha Tampere kikivunjilia mbali mkataba wa maelewano kati ya kaunti na taasisi hiyo ya elimu kwa madai ya kushindwa kulipa karo.
Pirkka Tapiola, mwanadiplomasia ambaye pia ni balozi wa Finland katika taifa la Kenya, amesema kwamba taifa la Finland sasa halina mchango wowote kwa kitumbua kilichoingia mchanga kwenye mchakato wa kuwanasua wanafunzi wanaokabiliwa na tishio la kutimuliwa nchini Finland kwa kushindwa kulipa karo.
I'm following this discussion, but we are talking about fundamentally a commercial agreement between the county government of Uasin Gishu, who I think have been the conduit of the funds also gathered from parents and so on, and a educational institute in Finland. So hence, this is not an agreement which concerns or involves the government of the Republic of Finland in any way.
Tapiola vilevile amesema kwamba mpango wa wanafunzi hao na taasisi za elimu nchini humo haukuwa ufadhili, yani scholarship, bali ni makubaliano ya kibiashara.
It is not a scholarship program at all. From what I have understood and what is as the case, because I happen to know that, is that the county governments of Uasin Gishu and the county governments of some other counties as well have contacted an educational institute. An agreement has been signed, and that agreement has two elements. One is for the educational institute to provide high-level education, which I can assure you the Finnish institutions do, and the other is for the county government to pay for the fees of this education.
Tapiola sasa anasema kwamba kila mtu atabeba mzigo wake kama walivyoelewana, yani watalinywa walivyokoroga.
We are now in March. These education courses started last year in the autumn. So if you think that if the fees have not been paid, there has been a long, long time during which they've actually really tried to find those solutions and look at those solutions. And I think it is important that sort of both sides of the contract are fully honored.
Huku haya yakijiri, chuo kikuu cha Tampere kule Finland kupitia waraka sasa imefutilia mbali mkataba wa maelewano kati ya chuo hicho na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kutokana na ucheleweshaji wa kulipa karo.
Wanirudishie hiyo pesa tu, tunaomba tu. Na wazazi wengine, kuna wazazi wengine hata wanalia hivyo. Unaenda pale tuko wazazi karibu 35 ya Otanemi ambaye ni program ya physiotherapy. But parents are many. Kwa hivyo ombi langu tu ni kwamba waturudishe pesa. Yes.
Wamesema kule ni full scholarship kwa vile waliandika MOU, kwa sababu hawakutuonyesha MOU, hawakutuonyesha invoices na hiyo kila kitu, tukakubaliana, lakini baadaye kuonekana kumbe pesa haikuenda kwa shule. Hao wenyewe watu yake ya mkono walitoa pesa.
Baadhi ya viongozi kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wameendelea kupaza sauti zao, huku mbunge wa Kapseret Oscar Sudi akisema kwamba kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe.
Mimi nataka niombe governor wa sasa atengeneze task force, na wewe speaker, mko na wajumbe wenu hapa, na mkitaka tuwasaidie mseme wale watoto wako Finland tumepewa mpaka tarehe 31 mwezi huu warudishwe nyumbani. Watoto wako kule hawawezi rudi kama sisi tuko hapa. Sisi hapana wajinga wote. Mkae mtuambie shida iko wapi kabisa, na kama kuna mtu alichukua pesa ya familia yenye waliuza ng'ombe, walifanya harambee, waliuza shamba, walisanya pesa kwa familia yao, hiyo lazima warudishe ama wafungwe. Na kabla hiyo kufanyika, lazima tujue ni nini tutafanya. Sisi wote tuko watu wengi, tutatafuta pesa kwingine, tuzuie hao watoto wasome.
Ili wazazi wao wajipange, lakini si watoto watu warudi hapa nyumbani, itakuwa aibu kubwa sana.
Sasa ni jukumu la asasi husika kukitegua kitendawili hiki. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na wakazi wa maeneo mengi katika kaunti 6 kaskazini mwa